So welcome back to my channel. My name is Nimimi. Kama kawaida mazee, najua sisi ni wale watu tunafuatilia umbea sana. And leo mazee nimekuwa na opportunity ingine fiti and I'm here with the youngest and youngest, sitaki niseme ni nani, but nataka yeye mwenyewe atuambie. Remember, if you're very new to this channel, make sure mazee umesubscribe, umewatch the previous content na tunawapenda sana sana sana. Tafuta ni mimi is NYMIMI na mnajua mazee tutafanya nini venye tunafanyanga kawaida. So leo niko na mtu mmoja hapa amazing, nataka yeye mwenyewe atuambie anaitwa nani, alafu atuambie yeye anafanya nini. Bro, ni aje?
Popo.
Niko na nani hapa leo?
DJ Eli.
DJ Eli.
Yeah.
DJ Eli, tuambie something about yourself.
Mi nilianza DJ nikiwa young. Yeah, mpaka saa hii na go go go, yeah.
Wow.
Najaribu.
Sai so far uko na miaka ngapi juu unaonekana you are very young, eh?
14.
Sai uko 14?
Yeah.
Wow, so ulianza kuwa na hii passion ya kuwa DJ from?
I think ni vile ilikuwa one hivi, yeah, nikaanza kujaribu try try, yeah. Yeah.
Unajua kitu imefanya nikakutafuta, nimeona ukitrend sana, nimeona ukapostiwa tuko, nimeona ukitrend sana, nikaona TikTok wase wanasema kuna DJ mdogo mwenye ako Kenya juu walikuwa wanakulinganisha na DJ fulani wa South Africa kale katoto.
Yeah.
Ndio nikaona nipate hiyo opportunity ya kuongea na wewe. Ni mix gani au ni event gani yenye imefanya mpaka ukatrend hivi?
Kuna event nilienda nikaperform huko side za kwetu na wika saa hii. Yeah, hadi huko Nairobi, yeah.
Wow. Na DJ Eli, apart from wewe being a DJ, ni nani ambaye unaangalia sana kwa ma DJ wa Kenya maybe ama wa majuu? Ni nani ambaye anakuinspire sana wewe?
Kuna DJ Shanik wa Kenya. Yeah. Huyo.
Huyo ndio mtu unaangalia peke yake?
Yeah.
Na majuu maybe DJ mwenye unaona una
Maybe DJ Cobra.
Hey, huyo ni wa wapi? Hata mimi sijai msikia.
Ni wa Kenya, ni wa Kenya.
Ni wa Kenya?
Yeah.
Wow. No problem bro. Mimi by the way, me I'm very happy with what you are doing and kitu unafanya, yani kitu unafanya is to the point. Mi najua saa hii mambo yako iko sawa. Iko sawa sana. So apart from me kuwa DJ, ni nini unafanya? And saa hii uko shule ama?
Yeah, niko shule.
Uko shule bado?
Yeah.
Uko form?
Ah, mimi. Mi ndo naenda junior, junior, junior. Niko junior, yeah. Niko junior.
What? Uko junior na usha trend bro, usha songa yani.
Yeah.
So apart from music ni nini ingine unafanya?
Mi pia mi ni dancing.
Wow.
Ni dancer, eh. Dancer.
Unajua kudance?
Mbaya.
Okay.
Yeah.
Uko na maybe naweza sema unaweza uko una dance like peke yako ama uko na group?
Ah, peke yangu tu, sina group.
Wow.
Yeah.
So kuna mtu mwenye huwa anakufunza history ya dancing ama ni wewe tu mwenyewe unafanya peke yako?
Mi mwenyewe tu.
Na story ya DJ umeenda shule?
Ah, mi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
So ni kitu uko nayo ndani.
Eh, ni kitu iko kwa damu.
We guys, hata mimi sikuwa at this age sikuwa najua naweza fanya nini, but DJ Eli hapa anasema yeye alikuwa already ashajua anataka kufanya nini. So DJ, wewe kama wewe nataka uniambie like unipatie instant moja yenye ishaifanyika ukiwa umeenda show, kwa sababu najua saa hii kuna watu ambao wanakuita mashow zao, si ndio? Kitu moja iliaifanyika ukiwa show yenye hautasahau yani kufikia saa hii kama wewe kama DJ.
Kuna kile tulienda kuperform, ilikuwa kali hiyo event. But sasa wakati like hiyo sinaelewa kumix hawa vitu zikaanza kuwa confused, umeelewa? Yeah.
Na hiyo time ngoma imeshika.
Eh, ilikuwa imebamba mbaya.
Reaction ya mafans
The other gender inakukimbilia sahi.
Ah. Yeah.
vibaya.
Ah, vibaya.
Mademu unasema wakuachi.
Eh.
DJ Eli unasema mademu wakuache bro.
Yeah.
Au kama kawaida, lakini sasa unajua wewe ni mdogo ama So unawakataza ama unafanya
Yeah, bado bado. Eh, nawakataza naambia ingali kidogo, eh.
ingali, si ndio?
Eh, wategee.
Na sasa saa hii wewe dada anajua uko shule, mama anajua, wanachukuliaje hii story ya wewe kuwa DJ?
Eh, wananiambia tu ni keep keep, lakini but nisiache like vitabu kusoma, elewa, si ndio? Yeah.
Uendelee tu kusoma but uendelee kuwa DJ pia.
Yeah. Yeah.
So wanakusupport in short.
Eh, wananisupport.
Wow. Na saa hii mtu akitaka kubook for your kwenda kufanya kwa events zake, juu niliona unafanya weddings, unafanya club, unafanya hizi show zote, mtu akikutaka anakulipa, unaingia location. So wewe mtu akikutaka saa hii price yako ni pesa kama ngapi?
Yangu sio mingi. Tunabonga, tunaongea, tunaongea.
Unasema tunaongea.
Eh, tunaongea.
So si kwamba wewe ni expensive sana.
Yeah, mi niko cheap, niko cheap.
Na sasa mtu akikuhitaji na hiyo time uko shule unafanyaje?
Aha.
Naweza toka, walimu hawezi kataa.
Hawezi kataa.
Yeah.
Pia walimu shule washakubali.
Wananijua.
Wow.
Yeah.
So thanks Elly mazee, imekuwa mimi nimeona video zako zikitrend, nikaamua nikuje nikutafute and I'm so happy mazee umenipatia hiyo time tuongee na wewe, tupige na wewe story. So wase wakitaka kupata, maybe mtu akitaka ku reach out anaweza kupataje?
Napata hapo saa zingine YouTube hapo hivyo. Yeah.
DJ Elly. Kuna namba yako hapo?
DJ Kuna namba yangu hapo.
TikTok.
TikTok, yeah.
Wow. So ni wewe una run accounts zako ama kuna mtu ambaye anakurunia?
Ah, ni mimi tu.
Ni wewe.
Yeah.
So far saa hii unaweza appreciate nani kwa kitu kwa so far mahali umefika, kuna mtu yeyote unaweza appreciate?
Like, yeah, sister yangu, yeah.
Sister yako anaitwa?
Yeah. Sheila Kelly.
Wow.
Yeah.
Unaweza mwambia nini?
Yeah, alinisaidia sana manzee, namshukuru yeye kufika hapa. Yeah, hivyo tu.
Nice. Guys, mi sina kitu ingine ya kuongea unless kama ili uko na kitu unaweza ambia mafans wangu, but umesikia vile amesema, amekuwa akitrend sana. That's why mi nimemtafuta, nimeona mix zake ilikuwa ina trend pale wakisema he is the youngest DJ in Kenya right now in 254. And kama Watanzania wanapinga watupatie challenge, watoe wao.
And probably the best.
Yeah.
He is the best by the way, the youngest DJ in 254. So guys, make sure mnamfollow, anaitwa DJ Elly. DJ Elly is E double L Y, right?
Yeah.
Yeah, mnamfollow pale TikTok, Instagram, YouTube, tumsupport mazaa grow. Ndio ako shule, anaendelea, by the time anamaliza tunajua atakuwa amegrow big time. So thanks mazee, thanks for watching my video.
Before you conclude, hii ungetaka kufanya kama your full time career ama hii itakuwa part time?
Uh-huh. I think yeah.
Itakuwa full time.
Full time.
Yeah, full time, yeah.
Wow.
Ah. Parents wamekubali kabisa?
Yeah.
Walimu, they are supportive?
Yeah.
The community by the ina receive aje? Your neighbors wameshajua you are in the limelight?
Kila mtu, kila mtu. Yeah.
Una deal aje na the crowd?
And by the crowd, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuuliza.
Crowd lazima inakukimbilia.
Like unadili aje na wewe kuonekana huku nje juu watu washakujua, hauwezi tembea hivi tu openly.
Na crowd.
Unadili aje na vitu kama hizo?
Yeah. Hizo like tunaelewa kujificha ficha, yeah.
But sasa okay.
Mazee, ukiongelea kujificha, huyu jamaa amekuja mguu chuma. Ndio watu wasijue kama ako na jina.
Yeah. Yeah.
I like that.
Walai, si ndio?
Ehe.
Juu guys, acha tuambie ukweli. Like hii place tumesimama hapa like for an hour right now. Tukijaribu tu atoke ndani akuje tuongee. The manager wake who is ni cousin yake or yeah, yeye ndiye ametuambia like jamaa hizi toka, but tumekaa hapa tukawaomba tu akatukubalia akatoka. So we are here na amekubali kuwa na sisi hapa. That's why unaona ametoka hivi, hata ana ile nini yake ya DJ Elly Hood. Yeah, but thanks sana bro, and inaeleweka. Unajua ukishaanza kuwa celeb pia ina grow. And kuna time nimekuona na anaitwa nani huyu jamaa? Kuna huyu DJ wa Western mwenye Sayana Wika Western. Nilikuona mlikuwa na event fulani. Yeah. So hiyo ilikuwa event ya kulipwa ama ilikuwa event yenye ulikuwa umeenda kumsaidia tu?
Aliniita tu nimsaidia, yeah, alikuwa amechoka like hizo mikono sinaelewa. Yeah.
So ukaenda kumsaidia.
Tuliperform mbaya.
Wow.
Yeah.
Thanks sana mazee bro, thanks for your time. Acha nisikucheleweshe. Naona wanakuwevia huko mkono. Noma mazee.
Yeah.
Acha tutajua vile tutafanya, but tuta keep in touch then tutaambia watu. Si sawa?
Sawa.
Yeah. Thanks sana bro. So guys, that has been my time. Nimekuwa hapa na the youngest DJ in 254, DJ Elly, na mnajua kama kawaida mazee, si tunafuatilia true story, tunafuatilia story ya watu, lifestyle, na tunafuatilia maselebu, watu ambao wameomoka. Tunasema kuomoka, tunawafuatilia, tunawapata, tunapiga nao story, tunajua siri ni gani. So thank you for watching, make sure you subscribe. Tunawapenda. Ni mimi.
Goodbye.
Goodbye.